Tuko katika katikati mwa mji wa kaunti ya Mandera ambapo operesheni ya kuwasaka madaktari wawili wa Cuba ambao wametekwa nyara siku ya Ijumaa imeingia siku yake ya tatu bila mafanikio ya adimu, huku maafisa wa kijeshi na ile ya spesheli kutoka polisi ya kawaida na ile ya utawala na operesheni ya angani ukiendelea katika kaunti hii ya Mandera. Kumbuka tu Rashid, kwa taarifa zetu ambazo tulikuwa tukizipeperusha hewani kuanzia jana na juzi kuwa viongozi kutoka kaunti hii ya Mandera vile vile na wazee kutoka jamii zote ya kaunti ya Mandera waliweza kusema kuwa wataweza kuhakikisha kuongea na wenzao kutoka nchi jirani ya Somalia kule Bulahawa ili wafanye mazungumzo kuhakikisha kuwa madaktari hao wanarudishwa humu nchini kwa njia salama. Bado kuanzia jana hii leo kumekuwa na mkutano wa faragha baina ya wakuu wa usalama, viongozi na wazee kutoka pande zote za humu nchini, kutoka nchi jirani ya Somalia na vile vile kaunti ya Mandera. Na wandani wetu ambao walikuwa wametueleza kuwa tayari wazee hao wamesafiri huku nchini Somalia ili kufanya mazungumzo na madaktari hawa kurudishwa. Rashid, kukujuza tu, tangu tukio hii ya kinyama lilitokea katika kaunti ya Mandera, maafisa wa usalama wameweza kushikilia doria ndani na nje ya kaunti ya Mandera, na tuliweza kuarifiwa kuwa hii leo kumekuwa na operesheni ya kuwasaka magari ya uchukuzi katika kaunti tatu hizi za eneo la kaskazini mashariki, kaunti ya Garissa, kaunti ya Mandera na kaunti ya Wajir. Na tuliweza kudhibitisha kuwa waliweza kusema kuwa kuna magari ambazo zimesajiliwa na njia isiyokuwa halali na wataweza tu kutuma hizo manambari za hizo gari kwa tume inayosimamia mamlaka ya barabara humu nchini NTSA ili kudhibitisha kuwa magari haya yamesajiliwa kihalali. Vile vile Rashid, kukujuza tu, baada ya tukio hili kumekuwa na madaktari ambao walikuwa wanahudumu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Wajir na ile ya kaunti ya Garissa waliweza kuchukuliwa hapo jana na maafisa hadi makao makuu ya nchi ya Kenya Nairobi, na waliweza kufika huko huku amri ikitoka kwa Wizara ya Afya humu nchini. Vile vile maraia ambao nchi za kigeni ambao walikuwa wakifanya kazi katika eneo hili, wale ambao walikuwa wanajenga, walikuwa wanafanya ujenzi ya barabara kutoka barabara ya lami kutoka kaunti ya Garissa hadi kaunti ya Mandera, pia waliweza kusafirishwa kwa kuogopa hali ya usalama katika eneo hili la kaskazini mashariki. Hivi sasa Rashid, doria umeshikwa katika kaunti ya Mandera huku operesheni ikiendelea ya angani na ile ya ardhini kuhakikisha kuwa madaktari hawa wanarudishwa humu nchini kiusalama. Vile vile Rashid, viongozi walisema wataweza kufanya juhudi kile ambao wataliweza ili kuhakikisha kuwa madaktari hawa watarudishwa humu nchini. Na ninavyozungumza nawe Rashid, wazee wamesafiri humu kule ndani nchini Somalia, nchi jirani ya Somalia, ili kufanya mazungumzo kuhakikisha kuwa madaktari hawa wanarudishwa katika nchi hii ya Kenya. Rashid.
Naam, shukran sana Faisal Abdurrahman, na uwe salama wakati msako unaendelea, na pia vile vile juhudi za kuweza kutafuta wale madaktari waliweza kukamatwa, na kitu ambacho kinatia nguvu ni kwamba tayari wazee wameweza kuzungumza wa maeneo ya Mandera na wazee kutoka katika nchi ya Somalia katika juhudi za kuweza kutaka kuweza kuwarai wale wanamgambo wa Al-Shabaab angalau kuweza kuwaachilia wale madaktari wa Cuba.